Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Hi guys, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you, thank you so much for tuning in to my YouTube channel, for always coming back to watch. Thank you so much for the loyal family. And if you know that you are new here, kindly finya notification bell so that anytime I upload a video, you will be able to be notified. And please subscribe. Eh? Musipite tu hivyo. Yo guys, Mungu wetu ametenda mema. Mungu wetu ni wa maajabu. Kumbe when you trust in God, everything goes well. Hata wakati watu wanaangalia wanaona ni kama Mungu amekuachilia. Watu wameanza kumock Mungu wetu, wanaulizana kwani Mungu wenu anafanyanga nini? Kumbe during that time ndio Mungu na yeye anakutayarishia mambo yako. Yo, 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 I know everybody knows the reason as to why I'm talking this, even without telling you guys. Najua mnajua ni kwa nini nasema hivyo na niko na furaha guys, I'm so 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 happy nikijua that tulikuwa karibu hata sisi kusema yo, je, maadui wakiwin, lakini kumbe Mungu alikuwa on our side. Kumbe Mungu alikuwa anapigania hawa DCI hata haijaenda mbali. Maadui wamejaribu kupiga kengele, maadui wamejaribu kutuma their masters, maadui wamejaribu kupanda juu ya miti, maadui hakuna kitu hawajajaribu. Hakuna kitu hawajajaribu, lakini Mungu wetu alikuwa tu ametulia, anasema pale, nyinyi endeleeni kufanya yale, lakini mimi wakati nitaingia, mimi nitaingia with a full force without even conditions. Yani Mungu anakuja na anasema immediately and unconditionally. Hakuna kitu imenifurahisha kama hiyo, hakuna kitu imenifurahisha kama hiyo. Ati our DCI will resume to work immediately and unconditionally. Na kuna kitu hapa niliuliza nikasema, wale ambao wote wako behind this, wale ambao wote wamemkanyangia so that atarudi chini, je, wakati atarudi kazi juu atarudi, je, wakati Mungu atamuinua juu Mungu atamuinua, what will they say? Guys, did I ask that? Niliuliza wale watu watasema nini? Saizi watasema nini? Hebu tuwasikize saizi tuone watainuka wakisema nini, sababu guys, the happiness in me, it is in another level. I'm so happy for our DCI. I'm so happy for that family, sababu our DCI tunajua amesaidia watu wengi. Tunajua kazi yake ni yule tu, the only DCI mwenye hawezi chukua hongo. Tumeona akipigwa vita, tumeona akipigwa vita sababu hakuchukua hongo, whereby walifika mahali wakatokomea, sababu our great God, guys, our God is always great. Let us clap for the Lord, sababu yo Mungu wetu amefanya kazi na amefanya haraka sana. Mungu wetu amefanya haraka sana. And now Freddy, naona watu wakisema that Freddy amefanya vibaya kukuja kutangaza hapa kwa mtandao. Okay, pia mimi nikiangalia naona ni kama amefanya vibaya, but maadui wangejulia wapi kuwa Mungu wa Freddy ako hai? Maadui wangejulia wapi venye Mungu amefanya? So the same God mwenye ameweza kukutetea, sababu Freddy, it was not that your judge was so good. Freddy, it is not that mwenye alikuwa amekalia kile kiti akikutetea pale, akikesi kesi yako, it is not that he knew to case. Si ati alikuwa anajua kukesi sana, si ati alikuwa amekalia kiti mzuri sana, lakini Mungu ndiye alikuwa pale. Mungu ndiye amekutetea. Just like the way we said guys, after hawa watu wa Illuminati wamekuja wameattack Freddy, we said that even that job, hata hiyo kazi ya Freddy inahitaji tu kufunguanishwa na maombi, sababu mwenye alifanya hivyo Kuna powers alitumia. Alikuwa anafikiria that Freddy hatashindwa, lakini wapi? Wapi? Freddy, you are the winner. Congratulations. Na may God protect you wherever you go. May God protect your work. May God protect your wife. Sababu maadui wameshindwa. Freddy, whenever you go to the office, usisahau that hiyo Biblia ndio ilikupigania. Usisahau kuomba. From now take a step of prayer every day. Ukienda kazi, ukiwa kazini, just remember God. Just remember everything is God. I think umeona mahali wamekuachilia. I think umeona walikuwa na kuelekeza wapi. Freddy wetu amelima sukuma jameni. Yaani wakati mambo yanaonekana ni kama sasa dunia imegeuka. Mungu naye anasema bado niko pamoja na wewe, ngoja. Mungu wetu anasema I'm still there fighting for you. Mungu wetu anasema bado nimekushikilia, sikuachi. Once you call the word of God. Kwanza guys, kitu yenye nimekuja kujua, unaona mahali popote shetani ataingililia physically. Unajua kuna ile kitu unaangalianga, mbona hii kilienda hivi, mbona hii mambo inaenda hivi, hakuna kitu unajua, you are just in the darkness. Then kuna hii nayo ni mtu anakuja, unaona kabisa huyu ni mtu ananipiga vita na najua huyu mtu. Hapo ni shetani ameingia physically. Yaani unajua ni kweli, si ati nimefutwa kazi hivi hivi, ni shetani ameingia. Hiyo vita inakuanga rahisi kupigana, sababu unajuanga hapa tu ni maombi, hapa tu I need God, then niweze kukonga the battle. So Freddy, we are really really happy for you. Me personally nasikia kama ni mimi nimerudi kazi. Guys, even some people may think that there is something I will gain from Freddy resuming back to work. But no. But the moment I remember that Freddy atarudi kwa nyumba, haitishwe pesa ya nywele. Freddy atarudi kwa nyumba, haambiwe nasikia kukula hiki. Freddy atarudi kwa nyumba, aambiwe hakuna hiki. I pray for them. Hata may God elevate you more from where you are now. Acha Mungu akupiganie mpaka maadui washangae. Acha wakuwe wanaulizana, kwani tulifanya hivi Mungu akamuinua, kwani huyu Mungu anakaa aje? Acha waache wakiuliza hivyo. And we pray that even that channel yako itarudi. Na the moment itarudi, itarudi ikiwa more powerful. Itarudi ikiwa juu. Sababu we know devil has no power. Devil is always a liar. Devil is always a liar, watu wangu. So usiwahi ogopa ati shetani yo, shetani anafanya. No, si tumeona na Freddy. I know Sarah is there smiling, whereby tunajua kwa kamera it like Sarah was banned. It like Sarah you was banned to be in the camera, but also it good by the way. And so guys, sina mengi ya kusema. I'm just thanking God. I'm just telling God thank you because of that family, sababu Mungu amesimamisha hiyo familia tena. Mungu amewapanguza maombi. Mungu amewapanguza machozi, sorry. Mungu amewapanguza machozi. Hivyo ndivyo Mungu anakujanga tu, hata wewe unaachwa ukishtuka unashindwa ni prank, ni real ama ni nini. Hivyo ndivyo Mungu anafanyanga tukimngoja. Freddy has really waited for the Lord. Freddy hajajipigania. Hata kama mahali pengine ilikuwa inafika anapandwa na hasira, ni mtu pia, ni binadamu. Ni binadamu pia. So ni lazima angefanya yale ambayo alifanya. Lakini sisi binadamu tunaweza mkataa. Sisi binadamu tunaweza mtusi. Lakini Mungu wake kama amemchagua, hata ufanye nini? Hata uende kwa waganga wangapi? Hata ulale kwa waganga. Mungu akiwa amechoose mtu amemchoose. So Usichoke pale ati ukijaribu kwenda kwa waganga kuharibu maisha ya watu. Usijaribu ati kufikiria I can kill this person, sababu hujui the plans the Lord has for that person. Mm. Haujui na unaweza pigwa vita wewe. Yule mtu wacho akisema si uliniguza, hacha sasa uone. And so guys, I love you so much. So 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 much. I'm really happy for that family. Nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next video. Bye.